Kufanya mkutano hapa kwenu. Nimefanya mikutano mingi sana jimbo la Singida Kaskazini, nilikuwa sijapata bahati ya kuja kufanya mkutano hapa kwenu. Sasa kwa sababu ni mara ya kwanza, naomba niwashukuru kwa kuja kunisikiliza na kwa kuja kutusikiliza. Na pili, kwa sababu tumepata mgeni na tumemsikiliza maneno mazuri aliyoyasema, niruhusuni nimpe Mchungaji Msigwa shukrani za wananchi wa Ughandi na shukrani za wananchi wa Singida wa kuja kutusaidia, kuja kutuunga mkono. Amefanya vizuri sana. Amekuja kwa gharama zake, hajalipiwa mafuta, hajalipiwa posho. Amekuja kwa sababu anafahamu hii kazi kubwa ya kuelimisha nchi inahitaji kujitolea. Kwa Mchungaji Msigwa, nakushukuru sana kwa kujitolea kuja na kwa kutufundisha umuhimu wa kujitolea. Sasa ndugu zangu, naomba tuzungumze ya Ughandi, tuyatafakari haya masuala ya Ughandi ambayo tumeyaambiwa hapa, na tujiulize sababu zake ni nini, na vile vile tutafakari kwa pamoja tupate majibu yake, tupate suluhu yake. Nataka tu niwahakikishieni ndugu zangu, wazee wangu, kwamba haya ambayo ni matatizo hapa Ughandi, mimi nawahakikishieni haya ni matatizo ya Tanzania. Jana tulikuwa Mkalama, tulienda kufanya mkutano Mwangeza, tumefanya Kidarafa, tumefanya Nkungi. Matatizo ya wananchi ni haya haya, michango isiyokuwa na kikomo, michango isiyokuwa na huruma, unyang'anyi wa ardhi za wananchi, ukandamizaji mkubwa wanaofanyiwa wananchi. Serikali imeacha kuhangaika na matatizo ya wananchi. Maji hamna, barabara hamna, huduma za afya hazifai. Kila mahali wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Ukipata shida hapa inayohitaji ukimbizwe kwenda hospitali kutibiwa, inabidi upitie kwenye hilo palio la ng'ombe, upitishwe kwenye hilo palio la ng'ombe, upelekwe hospitali. Ukifikishwa hospitali ulipe hela umuone daktari, kama huna ile bima wanaita NHIF. Kama una bima unamuona daktari, hakupi dawa, anakuandikia gabadawi wakwaranga gabadawi, anakwambia kanunue dawa pale bego hiyo ina sinira yo ja hiyo ina besinira yo ja hiyo ina. Hospitali ni mahali pa kupokea na kutibu wagonjwa. Ndio hospitali tulizozikuta tulipozaliwa sisi. Hospitali za sasa ni mahali pa kwenda kutoa hela ili umuone daktari ili akuelekeze pa kwenda kununua dawa. Na hili ni tatizo Ughandi, hata kama hamjasema, na ni tatizo kila mahali katika nchi hii. Wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Elimu ya watoto wetu hawa, elimu ya watoto wetu hawa.
Sasa hivi, na mniambie kama nasema uongo ili nisiendelee. Mtoto akienda shule, au anaenda darasa la kwanza, au anaenda kidato cha kwanza, au anaenda kidato cha tano, au anaenda chuo. Mtoto akienda shule, mzazi unaanza kuugua. Unajua umaskini unaingia nyumbani. Wa shule ya msingi, huyu anayesema tumuite mama, eh? Si anasema tumuite mama? Tutamuita mama wa watoto wake. Mama wa watoto, Mama Abduli. Mombago ogirwa Abduli gari. Morune. Morune. Yo. Ogirwa nya Abduli. Sasa Mama Abduli anasema hivi, kwa jinsi anavyowapenda nyie wananchi, ameondoa ada, elimu bure, pario. Elimu bure. Sasa ni kweli ameondoa ada, pario. Waheye ada, berio. Ameondoa ada ya 20,000. Michango ni 200,000. Eh? Michango ni laki. Utoe mchango wa daftari, mchango wa mwalimu, mchango wa choo, mchango wa madawati, mchango wa lishe, mchango wa mtihani, mchango sijui wa nini, wa mlinzi, eh? Nyumba ya mwalimu, wa mpishi, wa kila kitu. Ukijumlisha hiyo michango unayotoa kwa mtoto wako mmoja kwa mwaka 200,000, ila ameondoa 20,000. Halafu anapita ameweka picha kila mahali, mara ugehevi, mara hanjevi, mara hanjevi. Anawaambia anawapenda, ameleta elimu, ameleta elimu bure. Ameleta elimu bure au ameleta mzigo mkubwa ambao wazazi hawawezi kuubeba? Na utalipa hivyo kwa miaka 7 kama mwanao anasoma shule ya msingi. Utalipa hivyo kwa miaka 4 kama mtoto wako anasoma sekondari. Sekondari mara unaambiwa peleka beleshi, mara peleka ndoo, mara peleka maharage, mara peleka nini. Iyo. Unanifahamu? Mzigo unaobebeshwa mzazi haubebeki. Akienda chuo, mama ameweka mabango sana, ametoa mikopo kwa wanafunzi. Mikopo inatolewa kwa wanafunzi wa wenye hela, watoto wa maskini hawapati mikopo. Kwa hiyo unahangaika kumsomesha aliyeko chuo, akimaliza kazi ziko wapi? Ajira ziko wapi? Mnanifahamu? Wologowa ni wahanga bahati. Ni wadio hanga bahati no wage haminaka. Wore aijogo. Eh? Kwa hiyo wazazi wameachwa, hakuna msaada wowote kwa wananchi. Mnajihangaikia, mnajihangaikia. Hakuna msaada wowote. Mnanielewa? Na nimesema kwenye afya, nimesema kwenye elimu, nimesema kwenye maji, barabara ndio hizo. Barabara ndio hizo. Sasa ingekuwa afadhali kusingekuwa na maneno sana kama wangekuwa wanatuacha tuendeshe maisha yetu wenyewe. Hawatuachi tuendeshe maisha yetu wenyewe.
Wanatuchangisha mamichango yote haya, hawatupi huduma yoyote, lakini vile vile kidogo tunachokipata wanakuja wanakichukua tena. Nyie hapa ni wakulima, sio? Kigwa kulima. Ulime alizeti, ulime mahindi, ulime mpunga, chochote kile. Na langilanga palio na mankomba. Ugenge ni mwemu. Sasa ukitoka hapa Ugandi hapa na gunia lako la mahindi, utafika Singida mjini hujakutana na geti njiani, eh? Kwenye geti wanakufanyaje? Toa hela. Doya manohi. Toa pesa. Uwe na mahindi, uwe na mtama, uwe na alizeti, uwe na chochote, toa hela. Toa hela. Hawajakusaidia kulima, hawajakusaidia kutafuta shamba, hawajakusaidia kwa chochote. Ila ukishavuna mnagawana. Na hicho wanachochukua wanaamua wao. Hamkai mkashauriana ni mupeinga. Huwa mnashauriana? Unaletewa tu, unaletewa migambo. Unakutana na geti. Leta hela. Usipotoa hela hupiti na gunia lako. Iwe alizeti, iwe mahindi, iwe chochote. Kwa mageti, na yale mageti ni mageti ya kunyonya mkulima tu. Wanaangalia ushuru wa sukari pale. Wanaangalia ushuru wa nguo za dukani. Wanaangalia ushuru wa vitu vinavyoenda kuuzwa mnadani. Ni mazao yako. Ni kuhakikisha kwamba ulichokifanyia kazi wewe mnakigawana. Sawa sawa. Ukiwa mfugaji, nimeona kuna ng'ombe wazuri sana hapa. Wewe mfugaji, ng'ombe neo mosae, unabaki salama, hulipishwi nani mchango wa ng'ombe? Hamlipi nyie watu? Maliza hiyo, tujipange kushughulika na yule bwana anaitwa Ighondo. Na Mama Abduli. Tusipomalizana nao itakuwa shida. Mnanielewa? Tunahitaji kuwashinda chini kwenye vijiji, tunahitaji kuwashinda kwenye kata, tunahitaji kuwashinda juu kwenye nchi na bungeni, ili tuondoe hili bunge la kijinga hili lisilotetea mwananchi hata mmoja. Huyu Mama Abduli anauza nchi yetu kwa Waarabu, kwa wageni. Anauza mali yetu sisi, ya watoto wetu na wajukuu zetu. Bungeni kila mbunge anaangalia maslahi yake, anaangalia mshahara wake. Nchi inauzwa, wanapiga meza tu. Kwa tukimalizana na madiwani, lazima Singida Kaskazini tutengeneze mkakati wa kumalizana na Ramadhani Ighondo. Msipomalizana naye mambo hayataenda sawa. Na tusipomalizana na Mama Abduli atamaliza hii nchi. Rais anauzaje bandari? Na anyangewe. Rais anauzaje bandari? Rais anauzaje misitu ya nchi hekta milioni 9? Anawezaje akafanya hivi? Huyu ndio rais wa kwanza ambaye tumekuwa naye. Tulikuwa na Nyerere miaka 24. Tulikuwa na Mwinyi miaka 10. Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hawakuuza bandari, hawakuuza misitu yetu, hawakuuza viwanja vya ndege. Huyu mama ameuza kiwanja cha ndege juzi kia. Wamasai vijiji vya jirani wote wanabomolewa sasa hivi. Hajamaliza hata miaka 3. Akiongezewa mingine 5 hapo mali yake. Eti nyi CCM wa hapa. Na anauza hivyo, anapewa hela za kwake, sio za nchi, za kwake. Halafu ananunua pikipiki.
Amenunua pikipiki 700 kila mkoa. Hapa mnaiona pia pigieni zile zimeandikwa SSH Samia Suluhu Hassan, si hivyo? Na zina picha yake, sio za CCM, sio za serikali, za Samia. Hiyo hela ametoa wapi? Hiyo hela ametoa wapi kama sio hela ya udhalimu, kama sio mapato ya udhalimu? Nyerere wahendioi, Mwinyi wahendioi, na Mkapa alifanya hivyo, Kikwete je, Magufuli? Huyu mama ananunua pikipiki 700 kila mkoa, hela ametoa wapi kama sio udalali wa mali za nchi yetu? Tusipomalizana naye mwakani atatuuza na sisi. Unanielewa? Kwa ndugu zangu, ujumbe wetu ni huo. Ujumbe wetu ni huo. Kama tunataka nafuu kwenye maisha yetu, kama tunataka ukombozi katika maisha yetu, tumalizane na CCM kama nilivyoeleza. Tukimalizana nao tutaanza kujenga upya. Mambo mengi sana ya nchi yameharibika, mengi ajabu, mengi ajabu. Wananchi kila mahali wanalia. Tutaanza kujenga upya baada ya kuwa tumemalizana na CCM. Tusipomalizana na CCM tumekwisha, ama zao ama zetu, ama zao ama zetu. Kwa ujumbe wangu ndio huu, na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.